Asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kanisa katika jina la Yesu.
Amen.
Hamjambo? Nami sijambo. Bwana ni mwema katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Nashukuru Mungu kwa Baba kwa kunipa nafasi hii, na nitasema ni ya kipekee, manake nilikuwa sitarajii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sisi sote, nashukuru Mungu kwa dadii pale nyuma na mama. Hakika leo ni siku nzuri, ni siku ya kupendeza na naamini Mungu ana neno kwa ajili ya maisha yetu. Nashukuru Mungu kwa sababu kila wakati unapoamka huo ni muujiza wa kwanza. Jambo la muhimu ni kumshukuru Mungu. Bwana
Oh.
nashukuru Mungu kwa kuwa nafasi hii, nahisi kunyenyekea sana. Wacha niseme mambo mawili matatu kidogo. Pasta amenibariki sana. Ukiangalia juzi nilikuwa naangalia ile heshima ambayo nimepewa kule Shimo la Tewa ni kwa sababu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale wanafunzi na labda wale walimu wananiheshimu kwa sababu yeye anaheshimika. Na nikaja pia nikagundua kwamba kumbe zile ibada ambazo uniita nikahubiri kule ama nikahudumu huwa amepewa yeye. Sasa badala ya yeye ananipatia mimi. Sio jamani, ni kitu cha kufurahia sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu Radi kwa kunipa hiyo nafasi hiyo kila wakati, na mimi naheshimu sana hiyo huduma yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme hayo kwa sababu juzi niliguswa sana na wale wanafunzi kule. Kwa hiyo leo sitaki niwe na mambo mengi. Tupate waraka wa kwanza Yohana mlango ule wa 5. Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walienda mlima. Shukuru Mungu nilipewa mlima na kina Deacon na si karibu, ni mbali. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa yote. Waraka wa kwanza Yohana, nataka nizungumze tu maneno machache alafu nimuite baba aje aendelee. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5. Naona watu wa ICT bado hawajafika. Okay, mimi nimefika. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa apenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mstari wa 4 ambapo ujumbe unatoka pale, nasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5 wa mwisho, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo wapendwa, ninayo furaha nizungumze juu ya ujumbe victorious living, ama maisha ya ushindi. But kama unaandika wewe andika hivi, the principles of victorious living, kanuni za kuishi maisha ya ushindi.
Amen.
Kanuni za kuishi maisha ya ushindi. Nasikia nikwambia asubuhi ya leo, hata kama huna kitu bado wewe ni mshindi.
Amen.
Kwa nini? Kwa maana Biblia inasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Amina.
Mm.
Hebu niambatanishe na hili andiko baadaye nikanene. Warumi mlango wa 8 unaweza kunipatia pale. Warumi mlango wa 8 mstari wa 37. Wakati Yesu akisema kwamba tumeushinda ulimwengu, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tumeshinda kila kitu ambacho kiko ulimwenguni. Kwa maneno mengine, sisi si watu wa dunia hii wapendwa. Nataka ujue ya kwamba katika dunia hii tunaishi, japo tunamiliki, lakini tunapita. Romans chapter 8 verse 37 bado haijapatikana. Kwa hivyo leo nataka tujue kwamba kunayo maisha ambayo Mungu Ametukusudia. Biblia inasema hivi ya kwamba lakini katika mambo yote, mambo yote, katika mambo yote tunashinda. Katika mambo yote tunashinda. Na maandiko yamesema katika waraka wa kwanza wa Yohana ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu. Sikia nikwambie, hakusema kila aliyezaliwa. Hapana. Kabla tufike Warumi, wacha tuende kule First John. Amesema kila kilichozaliwa na Mungu. Inamaanisha hata kama ni idea, hata kama ni wazo, as long as limezaliwa na Mungu, inashinda ulimwengu.
Hallelujah.
Nataka tujue kwamba kila kitu, hata ile biashara kama imezaliwa na Mungu, inashinda ulimwengu.
Amen.
Chochote ambacho kimezaliwa, hakusema aliyezaliwa, kilichozaliwa, kilichozaliwa. As long as kimezaliwa na Mungu, kinashinda ulimwengu. Ndio maana nikwambie, hata kama unapigwa vita namna gani, wewe huwezi shindwa, wewe utashinda siku zote.
Amen. Amen.
Maana wewe si wa dunia hii. Wewe ni umezaliwa na Mungu. So number one, the first principle ya kuishi maisha ya ushindi, you must be born again. Lazima uzaliwe na Mungu. Lazima uzaliwe na Mungu. Kuzaliwa na Mungu hiyo inakuingiza katika ulimwengu mwingine wa kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi hapa duniani. Mungu hakutuumba tuishi maisha duni duniani. Alituumba tuishi maisha ya ushindi, maisha ya excellence, maisha ya utauwa katika dunia hii. Kwa maneno mengine, nataka ujue kwamba ukikaa katika dunia hii wewe unawakilisha mbingu. Na siku zote mtu ambaye anawakilisha mbingu lazima mbingu imheshimu katika maisha yake.
Amen.
Ukiishi kiholelaholela ni wewe mwenyewe, lakini Mungu anakutegemea, maanake hawezi kuja akafanya ile kazi ambayo inampasa afanye. Ni wewe ndiye ambaye amekuweka. Kwa hivyo ujue una mamlaka, ujue una nguvu, maana umezaliwa na Mungu.
Amen.
Umezaliwa na Mungu. Usibabaike, usitingisike, maana kilichozaliwa na Mungu siku zote kinashinda.
Amen.
Kinashinda ulimwengu. Kinashinda ulimwengu wa pepo. Na sisi tunashinda ulimwengu kwa maana yake hiyo imani iliyo ndani yetu inatuwezesha kuyafanya hayo yote. Anasema lakini mambo hayo yote twajua kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda. Si kushinda tu, lakini na zaidi ya kushinda. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, tunapoendelea hapa, kile ambacho kimekushinda si kwa sababu Mungu hajakupa uwezo, ni imani yako ndiyo ambayo ni hafifu.
Amen.
Unapoinua imani yako utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
So you must be born again. Lazima umjue Mungu, lazima utembee na yeye, na lazima uwe utaokoka katika mambo yako yote. Nataka nisikie vizuri. Kuokoka nusu nusu ndiyo shida, ndio ambayo inafanya watu hung'ang'ana, japo wanasema Bwana asifiwe, lakini wanang'ang'ana sababu kuna area zingine ambazo hazijashughulikiwa. Kwanza ni mawazo yako, tutaliongelea ile baadaye. Mawazo yako, kila kitu chako kiwe kitamjua. Bwana asifiwe. That's the first principle.
Amen.
The principle number two, taenda tu haraka, I want us to find some time so that we can pray. Number two, kanuni ya pili ya kuishi maisha ya ushindi, you must feed your spirit. Sawa sasa. You must feed your spirit. Lazima utenge wakati wa kulisha roho yako. Kama ni uishi maisha ya ushindi, mbali na kwamba umeokoka, Yesu ni Bwana. Sikia nikwambie mpendwa, una jukumu la kushibisha roho yako. Roho yako. Nimekuja nikagundua ya kwamba nguvu ya Mkristo yeyote ni nguvu alionayo katika mtu wake wa ndani. Tunapozungumza the inner man, we are talking about your spirit. How is your spirit? Shukuru Mungu, dadi siku moja akafundisha juu ya ujumbe how is your inner man? How is your inner man? Na leo nataka nikwambie ama nikupe changamoto ya kwamba lazima ushibishe roho yako.
Amen.
Mkristo ambaye atashinda ulimwengu katika level yoyote ile, aidha ni mama ni mzee, lazima uwe na wakati wa kushibisha roho yako.
Amen.
Nguvu ya roho yako ni nguvu ya Kristo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia, nguvu ya roho yako ni nguvu ya Kristo wako.
Ndio maana kuna Wakristo wanapambana hata kama wameokoka, kwa sababu roho zao ni dhaifu. Ukiona wewe ni Mkristo ambaye bado unapambana na vipepo, hata saa 2 unatengenezwa na vipepo, inamaanisha roho yako ni dhaifu. Nisikize vizuri. Tunapoenda kule katika zile mission zetu, watu hutoa ushuhuda na wao wanapatia ushuhuda kila mara hapa. Wale mama ambaye aliokoka lakini kila jioni anatengenezwa na mapepo. Mapepo anamshughulikia kisawasawa. Wakimaliza ndio anaanza kukemea. Na mama akatoka akatoa ushuhuda, nikiwa pale wapi pale Mwembe Chungu. Akatoa ushuhuda, akasema niombeni wapendwa. Niombeni, akaweka katika ile kilugha kile Kigiriki sasa na akiongea. Akasema mimi na tabu, nina matatizo. Maana saa 2 za usiku bado ni pepo linaanza. Linanihondomela roho pepo. Mapepo kazienda bana ho nyumbani. Mbona sasa?
Wamefanya kibanda huko nyumbani.
Ndio linakuja. Mapepo kazienda bana, gakiza gananihondomela, tarichimana bena richemela nje. Yaani anasema pepo akimaliza ndo anakemea. Sasa wakemea nini? Ashamaliza kazi yake. Anasema mapepo amefanya banda pale nyumbani. Na ni Kristo. Kwa nini? Sababu roho ni dhaifu. Nguvu ya Ukristo ulionao ni nguvu ya roho. Halo, hata mkielewa hiyo moja inatosha, mimi nimalize. Nasema nguvu ya Ukristo ulionao ni nguvu ya roho. Sasa mambo mawili tunashibisha roho zetu. Jambo la kwanza, tunashibisha roho zetu na neno la Mungu. Andika hiyo. We feed our spirit by the word of God. Inamaanisha Mkristo ambaye anapungukiwa na neno la Mungu hawezi shinda ulimwengu. Nisikize vizuri. Mkristo ambaye anapungukiwa na neno la Mungu hawezi shinda majaribu ya ulimwengu. Mkristo ambaye anapungukiwa na neno la Mungu hawezi kuwa imara katika maisha yake. Nasema hivi.
Amen.
So lack of the word, ndio maana kila wakati tukitokea nabii twaenda mbio kutafuta miujiza, because na nikasema hapa kanisani ya kwamba kila wakati ukiona watu they are running after miracles, it is a clear indicator ya kwamba hawana neno katika maisha yao. Insufficient word of God in the life of a believer ni hatari kubwa sana. Fadhali upungukiwe na chochote lakini si neno. So we feed our spirit by number one, the word of God. Then number two, I want you to write this and don't forget it. Number two, by worshiping God. Bwana asifiwe. Tunashibisha roho zetu. Wale ambao wameingia saa hii, tunazungumza kuhusu kanuni za ushindi, kanuni za kuishi maisha ya ushindi, the principles for victorious living. Number one, tukasema you must be born again. Shukuru Mungu sote tuliokoka. Jambo la pili, lazima ushibishe roho yako. Na katika kushibisha roho yako, washibisha roho yako na neno la Mungu. Usikose neno katika maisha yako. Jambo la pili, na maabudu. What is worship? What is worship? Worship is the food of the spirit. Kuabudu ndicho chakula cha roho, cha roho yako maabudu. Hebu tuangalie John chapter 4 verse 23 and 24. Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 na 24. Biblia inasema ya kwamba lakini saa inakuja, John chapter 4, yes. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen.
Kwa hivyo tunapomwabudu Bwana tunashibisha roho zetu. Sikia nikwambie, usipotenga wakati wa kuabudu ati unangoja Jumapili, ujue unachelewa katika maisha yako. Nataka unisikie vizuri. Usipotenga wakati wa kuabudu, nimepata ufunuo hapo ya kwamba aliposema saa inakuja ni kwa wale ambao bado wanangojea. Wale ambao wanangojea, they are still waiting for the time. Lakini kwa wale ambao wako tayari, wako na hiyo saa. Tukawa tunazungumza katika midweek service, I think ni mama alikuwa nafikiri ni wewe. Tukawa tunazungumza kwamba tunasema Availability yako katika kumwabudu Mungu ndio ambayo itajulisha utaenda hatua gani katika maisha yako. Je, unapatikana katika kuabudu? Je, unapatikana? Sikia nikwambie, ibada inafanyika ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako lazima kuwe na ibada, lazima kutoka ibada. Swala la ibada, wapendwa, lazima tulichukulie kwa uzito sana katika maisha yetu. Maana kila mtu katika dunia ya leo anafanya ibada. Wasioenda kanisani kuna mahali wanaenda kufanya ibada zao, na ibada inakamilishwa na sadaka ambayo watu hutoa. Ibada haikamiliki, inakamilishwa na sadaka. Bwana asifiwe. Waendao mizimuni wanaenda kuabudu. Kila mtu anaabudu, aidha anajua ama asijue, lakini anaabudu. Ndio maana lazima uwe serious na mambo ya kumwabudu Mungu, upatikane katika saa ya ibada ya kumwabudu Mungu. Tunakuja kanisani wapendwa, ili kustrengthen our spirit, ili kwamba ukipatikana kule ukaweze kusimama imara katika maisha yako. Lakini nguvu ya Ukristo wako nategemea na maabudu yaliyo ndani ya moyo wako. Sikia nikwambie, mtu ambaye anaabudu, kitu nachojua cha kwanza, hawezi kufa. Hata nije hapa katikati. Wanaoabudu hawafi, maana Baba anawatafuta. In other words, God values worship. Mungu anavalue watu wanaoabudu. Sikia nikwambie, wakati unapiga magoti na unamwabudu Mungu mpaka machozi na kutoka, hicho ndicho kitu kinashibisha roho yako.
Amen.
Na ukiendelea na mtindo huo, ni dakika kidogo tu utaanza kuwa hali ambayo watu wanakushangaa, kwani brother alienda China ama alienda Nigeria? Manake una spend time ya kuabudu. Now this year katika ile timu yetu tumesema tunataka time ya kumwabudu Mungu.
Amen.
No mission, hata ile mission tulikuwa tumetangaza we have just cancelled. Tutafute wakati wa kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi wetu wana time ya kumwabudu Mungu katika wiki, katika masaa yako yale ambayo uko nayo? Je, una wakati wa kumwabudu Mungu ama unangojea tu? Kuabudu Mungu si kuimba nyimbo za kuabudu. Sikia vizuri, kuabudu Mungu ni moyo wako jinsi ulivyo.
Amen.
Angalia moyo wako sana katika kumwabudu Mungu. Washibisha roho yako na maabudu. Unapomwabudu Mungu unashibisha roho yako. Amesema nini verse 24? Ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Huwezi kumwabudu Mungu na akili zako. No, it has to be in the spirit. Lazima iwe katika roho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
I think hizo zingine tutaendelea wakati mwingine. Nataka niongee kuhusu worship. Roho zetu zinakuwa dhaifu wapendwa, kwa sababu hatuna wakati wa kuabudu. Na hata kama tunaabudu bado hatujatenga wakati halisi wa kuabudu. Nasikia nikwambie, dunia ya leo watu wako mbioni na watu wanang'ang'ana. Sikia nikwambie, kule kwa devil worshipper nasikia kwamba kama ni upandishwe cheo lazima usacrifice. And the sacrifice ambayo nataka ni ya binadamu, the human sacrifice. Na ukifanya vile unapandishwa cheo. Na kule lazima upatikane, you must worship, utoe maabudu, fanye ibada. Watu hutenga wakati wakaenda sijui ni wapi kule kwenda kuabudu, kwenda kuabudu. Na sisi tumekaa tu. Huu mwaka nafikiri nimeenda mission kidogo sana. Mission Latewa tuko nyumbani, sijaenda mara nyingi. Manake nimetaka nishibishe roho yangu. I want to spend time ya kushibisha roho yangu. Wacha niliwe na ungo hapa kanisani, lakini roho yangu iwe tayari. Hizo principles zingine tutaziandika wakati mwingine. Wacha tubaki na ya worship leo. Because nasikia uzito sana. Sikia nikwambie, Kama macho yako ya roho yafunguke, lazima uwe na wakati wa kumwabudu Mungu. Vijana, hatutaendelea bila kumwabudu Mungu. Roho zetu zinakuwa dhaifu wapendwa, kwa sababu hatuna wakati wa kuzishibisha. Kila siku lazima ule. Na utakubaliana na mimi kwamba usipokula unakuwa dhaifu, si ndivyo? Unakuwa dhaifu. Je, roho yako iko vipi? How is your spirit this morning? Roho yako iko vipi? Wakati roho yako imeimarika, hakuna kitu kitakachokusumbua katika maisha yako. Nisikize vizuri. Pesa zinaweza pungua mama, lakini wakati roho yako imeimarika, huwezi shindwa na lolote katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati roho yangu iliimarika, nikatoka hapa na shilingi 7,000 na nikaenda university. Na kwa sababu ndani kulikuwa kuko sawa, admission nikaipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Admission nikaipata. Wakaniuliza, "Are you serious young man?" Nikasema, "That's why I've come. I'm so serious." Wakati roho yako imeimarika, unakuwa Mkristo ambaye unatembea katika viwango tofauti. The reason why tumebaki katika the same level, nisikize vizuri, si kwa sababu umerogwa, hapana. No, no, no. Mkristo hawezi rogwa. Anaweza kuvamiwa. Kilala kidogo unavamiwa, uko chonjo. Lakini kwa nini unang'ang'ana? Kwa sababu roho yako bado iko dhaifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati una spend time ya kushibisha roho yako, unatembea katika dimension tofauti. Na watu wanaweza kushangaa, kwani huyu ndugu ni nini? Sababu roho yako iko. Tamani katika maisha yako ushibishe roho. Haishibishwi wapendwa na vyapati na nini na nini, nashibishwa na maombi. The fact ya kufunga na kuomba katika mtazamo ambao nilikuwa nikiupata ni kwamba ni kwa sababu ya kustrengthen roho zetu. Yesu Kristo akasema mambo haya hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Hakumaanisha ukiwa na shida ndio ufunge, hapana. Alimaanisha kwamba uwe na wakati wa kushibisha roho yako ili kwamba mambo haya yakitokea uweze kuyashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini sisi twangojea mpaka kuwe na tabu ndio niingie katika mfungo wa siku 3 kavu. Mwingine anaambia mfungo wa siku 3, brother Cheti, siongei, wacha kula, yeye haongei hata na mtu. Ongea na baba peke yake. Sikia, si dhambi, si mbaya. Si mbaya, usipate vizuri. Usinichukulie vibaya. Hiyo si mbaya. Maana uko katika level ya kwamba bado katika ile level ile. Lakini wale waliotoka katika dimension hiyo wanachukua swala la kufunga na kuomba la kuimarisha roho zao.
Amen.
So mimi nikifunga sifungi kwa sababu nina tabu, hapana. Nafunga ili kuimarisha roho yangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Pata hiyo tofauti.
Amen.
Kama bado unafunga kwa sababu shida iko mbele yako, sikuhukumu, maanake bado katika kiwango kingine. Lakini toka pale uanze kushibisha roho yako ili kwamba yakikupata uweze kusimama na kuyashinda.
Amen.
Siku moja nilikuwa naongea na Mama Grace mami hapa, nilikuwa naongea kwa simu tu. Nikamwambia mama, mimi niko kanisani, naomba. Akaniuliza umekula? Mama pole, acha niseme hivi. Nikamwambia sili leo. Akasema maombi mengine mazuri ni ule mpaka ushibe mwanangu, alafu ndio ingie katika kuomba. Bwana asifiwe. Nikamwambia basi tayari nimeshiba, maana nikishiba nashindwa kuomba. Kwa hivyo acha nisibe. Akasema ni sawa, lakini nimekwambia hivi. Kuomba kunahitaji nguvu za roho na za mwili. Mungu akubariki mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Tenga wakati na kupatia changamoto kama ninavyojipatia changamoto. Tenga wakati ushibishe roho yako. Nafikiri hizo principle mbili zinatosha. Because kushinda ni kule ndani. Hatushindi kwa akili zetu, ni kwa roho yako. Unashinda majaribu mama kwa roho yako. Roho yako ikiwa dhaifu, unashambuliwa siku zote. Halo. Number 3, wawa mshindi kwa sababu ya imani ulionayo, having the Bold Napitia tu hiyo ili tukaweze kuomba. Having the God kind of faith ni jambo la tatu, the principle number 3 ya kuishi maisha ya ushindi. Imani. Amesema katika Yohana wa kwanza pale tumesoma ya kwamba huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hata hiyo imani yetu. Kwa hivyo imani yako inashinda ulimwengu. Usipoteze imani yako. Usipoteze imani yako. You can have Hebrews chapter 11 verse 1 ambayo inasema imani ni mambo hayo, imani. Lakini nataka nizungumze imani ambayo inapatikana katika Marko 11. Nipatie Marko 11 22 na 24. Alafu tuwe tumemaliza. Kushinda kushindako ulimwengu. Marko 11. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka katupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Na mwisho 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Imani yako ndiyo itakayokusababisha utoke maisha ya kuishi kawaida na uishi maisha tofauti. Imani ulionayo. Nikamwambia hapa ya kwamba kama utapoteza kila kitu, usipoteze imani ulionayo. Usipoteze imani ulionayo. Na naongea kuhusu imani, si ya kwamba amini tu, amini, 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 amini. Siongee kuhusu imani hiyo. Naongea the practical faith, imani ambayo inanena, imani ambayo inaongea, imani ambayo inadhihirika ya kwamba unaweza ambia mlima ng'oka na ukang'oka. Hiyo ndio imani nazungumzia. Mambo hayaendi mama, usianze kuna wakati wa kuambia watu na wakati wa kusimama mwenyewe na useme hali hii mpaka iishi katika jina la Yesu. Imani ulionayo na kuwezesha kuishi maisha ya ushindi, the God kind of faith. Bwana asifiwe. Imani ulionayo, imani ya kuona njia pasipokuwa na njia, ndio imani nazungumzia. Taka kuishi maisha ya ushindi ni imani. Jenga imani, na imani inajengwa na kushibisha roho yako. Jambo la mwisho, the fourth principle for victorious living is what I call praying in the spirit, kuomba katika roho. Nipatie Yuda, wakati wangu umeisha. Yuda mlango wa kwanza, hicho kitabu kina mlango mmoja peke yake. So ukisoma Yuda chapter 1 utakuwa umesoma one book in the Bible. It has only one chapter. Yuda chapter 1 verse 20, 23, I think. No, verse 20. Tumalizie pale. Pray in the spirit. Kuomba katika roho. Yes. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani. So tunapoomba katika roho, we are building our faith. But building your faith, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Waombaje leo? Bwana asifiwe. Sasa niangalie hapo. Kuomba katika roho si kuomba na ndimi. Halo? Nilikuwa najaribu kudemonstrate kule shughuli tewa. Nikasema kuomba katika roho si kuanza shalabahanda la masekretari. Ni sawa, those are the language of the spirit. Lakini kuomba katika roho ni kuomba na maximum concentration. Sawa, umepata hiyo? You can even write it. Pray in the spirit is to pray with the maximum concentration. Kuomba na concentration, utulivu ama oh yes, kumakinika, kuomba na umakinifu. How is your prayer? Nikawa naambia wale vijana, huwezi omba na huku unatafuna, huku na chew na we are praying. Unaomba na huku uko hivi. Unaomba na huku unakula njugu, haiwezekani. Bwana asifiwe. It is to pray na maximum concentration. Kuomba katika roho ni kuomba na umakinifu. Sikia nikwambie, wakati unasikia watu wameomba mpaka kule mbele hawezi kutamka maneno, anasema hi, hi, hi. Sasa it is the spirit now is praying. Biblia inasema katika Romans chapter 8 ya kwamba huyo roho hutusaidia katika kuomba, na anaomba hata kwa kuugua.
Ukisikia mtu amefikia pale kwa kugua, sasa si wewe tena, ni Roho ndiye anaomba. Lakini pale huwezi kupafikia na kuamka tayari kwamba uanze tayari. Huwezi kuanza hivyo mpaka uanze mahali. And the more you go deeper, ndivyo navyo Roho naye ana take over. Bwana asifiwe. The more you go deeper in the prayer, ndivyo Roho naye ana take over na anakuombea. So pray in the spirit. Omba katika Roho. Omba katika Roho. Bwana asifiwe. So kwa wale ambao wameingia, tumemaliza. Tulikuwa tunazungumza kuhusu the principle for victorious living. Tukasema ya kwanza ni uokoke, uokoke katika maisha yako. Kumbuka siku moja nikaenda kuhubiri kule AC Mtongwe, nikasema nataka tuombee watu ambao wanataka kuokoka. Ai, nikaona wazee wakija. Bwana asifiwe. Wazee wakaja akasema nilikuwa kanisani lakini sijaokoka. Mzee ule kwa sijaokoka, kijana sijaokoka, sio ni mzee. Kaombea. Nataka niseme hivi ya kwamba jambo la pili, shibisha roho yako. Jambo la tatu, hiyo imani ulionayo ichochee, isipungue. Jambo la nne, omba katika roho. Sasa hapa kwa kushibisha roho yako, tenga wakati kumwabudu Mungu. Washibisha roho yako kwa neno la Mungu na kwa maabudu katika maisha yako. Najua tunaweza soma neno, wengi tunasoma neno, lakini je, tuna wakati wa kuabudu? In your busy schedule, je, unatenga wakati wa kuabudu? Wenzetu wakiambiwa Allahu Akbar, lazima aende. Na nikamwambia hapa kuna watu kwa mtihani wa KCSE waliomba supervisor ruhusa waende wakaswali kule shule. Waweza akasema mwezi, this is a national exam mpaka mmalize, because they were serious. Bwana asifiwe. Wakati nikifanya attachment kule Mombasa Water, nilikuwa nikiattend zile lunch hour service pale Kenya Cinema kwa Bishop Lai. Na wakati mwingine yule mzee alikuwa anaweza fika na subiri na watu wanainua mikono. See, learn to raise your hand. Si kwa sababu ni fashion, na si fashion. Huku inua mikono si fashion. Huku piga magoti si fashion. Ni kwa sababu nataka kitu kijengeke kule ndani. Jambo lingine, usiangalie mtu wakati wa kuabudu. Halo, napatia siri sasa. Usiangalie huyu atanionaje. Hapana, wewe shughulika na Mungu wako. Hata nikikaa na watu wengi siwaoni, wakati wa kuabudu ni mimi na Mungu wangu. Napenda ndugu Joshua vile anasema is a self service, wajipakulia mwenyewe, wajipakulia mwenyewe. Tujenge tabia ya kumwabudu Mungu katika maisha yetu, na utaona maisha yako yakibadilika. Watu wanaweza kudharau, lakini hawezi kudharau Mungu uliye naye. Mungu wako, Mungu ambaye unamwabudu, Mungu ambaye una spend time na yeye. Nikagundua kwamba kama ni Mungu akuachilie siri zake, lazima una time na yeye. Na mara nyingi katika kuabudu unaweza kuabudu mpaka maneno yakaisha na ukanyamaza. Wakati umenyamaza ndio kuna vitu vinaachiliwa. Bwana asifiwe. Tujenge tabia ya kuabudu, hatutakuwa na mambo mengi. Nikaenda Matano Mane, kimalizia nimuite baba. Nikaenda Matano Mane. So nikapewa the first session, ile prayer ambayo nilikuwa nayo ya kuombea mji, kuombea taifa. Napenda kile ambacho kinaendelea kule. Pastors, kama wewe ni wa pastor wa kanisa hili, Pefa, wapi wapi, wako na every month wanazunguka kuombea mji. So nikaitwa na wale ma reverend, kulikuwa na reverend wanne na pastors around 7. Akanambia just take the first session na leo tunataka kuabudu. Akasema basi. Niliongea kuhusu John chapter 4 verse 23 and 24, only 2 verses, then tukaanza kuabudu. By the time tukiangalia masaa ni saa 8. Na ilikuwa tunafaa tumalize around saa 5 pale because kesha ilianza saa 2. Ni saa 8 na watu bado katika chini wanabubujika. Jiachilie mbele za Mungu ndio utabubujika mpendwa. Huku kuabudu wakati una mawazo mengi inatatiza, hau concentrate. Jiachilie mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sikia niwaambie, wale watu wakubwa wakubwa Wale mnasikia mabishop nini, hao watu huwa na wakati wa kuabudu. Bwana asifiwe. Bishop Chigodi kule New Life Center Kilifi alikuwa anasema yeye ana wakati usiku kwenda kuabudu, aidha kumenyesha ama kujanyesha, yeye ako kanisani kuabudu. Bwana asifiwe. Wewe ukipewa dakika 10, hata wengine tunaziona ni nyingi. Tenga wakati ushibishe roho yako. Namalizia kusema hivi ya kwamba Wakristo washindi hushibisha roho zao. Bwana asifiwe. Wakristo washindi hushibisha roho zao. Si lazima uwe praise and worship, hapana. Kila mtu ana jukumu la kufanya kitu katika mtu wake wa ndani, na unaposimama kule ndani unakuwa Mkristo ambaye uko ngangari. Bwana asifiwe. Wakati mambo yanakupata unasimama. Nimepatikana na mambo mengi katika maisha yangu, lakini yale mambo yamenisaidia kusimama katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Nasema Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu atende mema. Desire to feed your spirit. Huo ndio ujumbe tuko nao. Bwana asifiwe. Shibisha roho yako. Na Mungu awabariki, Mungu atende mema. Asante dadi kwa nafasi hii. Nimekula dakika 3 zako, saa 4 na dakika 3 saa hii. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Njoo katikati ya wiki, si kwa sababu kuna roll call, hapana. Tupatikana hapa wapendwa, kwa sababu ya kushibisha roho zetu. Bwana asifiwe. Najua tunakaa town tuko busy, lakini ile time unapata spend katika mambo ya Mungu. Spend katika mambo ya Mungu. Patikana katika kuabudu. Ile 1 hour katika kuabudu inaweza kupeleka mbali katika maisha yako. Bwana asifiwe. Angalia diary yako vizuri. Siku na masaa 24 una masaa mangapi? Na kuabudu Mungu si kumwambia Mungu mambo yako, hapana, ni kudhihirisha ukuu wa Mungu. Pale unaabudu mpaka machozi na kutoka. Nakwambia jambo la kwanza, sahau aliye karibu nawe, sahau mambo yako, sema leo nataka niabudu. Ule usiku kule matalumani tuliabudu tu. Yale mambo tuliombea kule mwisho mwisho, lakini ikawa ni kuabudu. Maskari wako pale wanaabudu. Nishangaa kule town nilikuwa nazungumza, hata wale mamaneja wa banks wakifika kule kwa church wanasahau kama ni manager na mtu analala chini. Mpaka wanashangaa huyu si nilikuwa nimemuona mahali. Bwana asifiwe. Abudu Mungu. Watu wa kudharau mama, wewe umwabudu Mungu. Kijana hata ukiitwa mshamba, itwa mshamba kuabudu. Haina shida. Bwana asifiwe. Usiku wa manane ndio usiku mzuri wa kuabudu. Abudu Mungu. Abudu Mungu. Hiyo ndio ujumbe niona, abudu Mungu. Usichoke kumwabudu. Ambia nafsi yangu usichoke. Maana tunapomwabudu Mungu tunapata nguvu zingine ambazo si za kawaida. Za kawaida. Za kawaida. Wakati duka lilipovunjwa na ukaibiwa, sikumlalamikia Mungu. Ni spend time ya kumwabudu. Na Mungu amenipatia nguvu mpaka nashangaa za namna gani kuabudu Mungu. Sikumuuliza Mungu mbona nilitoa tithe na ukanibia na ukaruhusu nikaibiwa. No. Those are necessary questions. Sikumwendea dadi nikamwambia dadi nilipatiana tithe na kukajaibiwa, hapana. Nisikie niwaambie, nilipanda mbegu ambayo mpaka leo nasimama na hiyo mbegu. Na shetani akanijaribu. Because hata nilipokuwa katika bank niki withdraw tithe, si pesa ya kuanza biashara. The first money ambayo nili withdraw ilikuwa ni tithe. Pale pale kwa ATM shetani akawa ananiambia unafanya ujinga. Ungefanya kazi mwanzo baadaye ukatoa tithe. Nikasema nimekushinda. Nikazitoa nikazihesabu pesa because na maono ya kwenda mbali katika kibiashara. So nilibidi ni tithe vizuri. Na nikaweka kwa bahasha. Na nikaja kwa rumu yangu nikamwabudu Mungu na hiyo bahasha. Bwana asifiwe. Baadaye nikaitoa. Ukiabudu Mungu unakuwa Mkristo ambaye si wa kawaida. Sasa sikia.
Chungana sana na meme meme me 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 me. Unaona kuongeaongea tu kuna dofisha mambo fulani katika roho yako. Pepere pepere nyingi, gumzo nyingi zinadofisha. Wale ambao wanainuka katika ulimwengu wa roho, they are always silent, lakini wanapata time ya kuabudu. Najua tuko busy, lakini busy yetu bila Mungu haitawezekana. Inua maabudu ndani ya moyo wako, utaushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Vijana, tuinue maabudu. Let us come for the kesha, tuabudu Mungu. Hata natamani kesha Friday lakini kama inawezekana tuje tuabudu tu, because ile wana hour ya kumshukuru Mungu haitoshi. Tuabudu tu alafu twende. Tuabudu alafu tuangalie vile Mungu atakavyofanya katika maisha yetu. Hebu jaribu hiyo leo. Wewe abudu tu alafu uone kile Mungu atafanya katika maisha yako. Bwana awabariki.
Amen.
Amen.